Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa ad-du'a ila al-huda wa dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alaina bi ma'rifati al-ilm وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam. Tumefika katika madarasa haya muqaddima. Ibara ya Sheikh yasema wala yumna'u sabiyu almumayyizu min hamlihi. Naam. Bado tuzungumzia mambo ambayo ni haramu kwa mtu mwenye kugusa, kwa mtu mwenye inaitwaje, ambaye ana hadathi, sio? Haya, utasoma na kumaliza. Ama kama muona time ni mbaya iwe mimi nasoma ili tuende haraka.
Sawa.
Lakini unajua ukisoma wewe unajizoesha. Bismillah. Asema Sheikh rahimahullah, wala yumna'u as-sabiyyu al-mumayyizu min hamlihi. Naam. Wa masihi lidirasa. Asema pamoja na kuwa ni haramu kubeba mswahafu ikiwa huna udhu. Asema wala yumna'u, wala hakatazwi as-sabiyyu, mtoto mdogo, almumayyiz, lakini anaweza kupambanua mwenye kuweza kupambanua mambo. Yani amefika miaka 7 na anaelewa mambo, anaweza kula mwenyewe, anaweza kujisafisha mwenyewe, anaweza kuoga mwenyewe. Sawa? Sio mtoto ukimuuliza, bana waitwa nani? Anasikia ndaa. Utakula chipsi? Naitwa Idi. Yule bado hajafanya nini? Hajaweza kupambanua mambo, haisabiwi hapa. Sawa? Kwa hiyo mtoto ambaye anapambanua mambo ndio ana ruhusa, ambaye hana kupambanua mambo ni haramu. Tuelewane ndugu zanguni, ni haramu mtoto miaka 2, 3, 4, 5, miaka 6 umpe mswahafu, ni haramu. Kwa nini? Jamani, yule mtoto kwake mswahafu na yule mtoto mdogo mswahafu na ile inaitwaje mdoli wa kuchezea, kuna tofauti?
Maudhu ataudhu.
Atashika mswahafu, hata ukanyaga, waliyadhu billahi, hata utemea mate, hata ukata, kwa ni haramu. Mtoto mdogo kupewa hivi mswahafu ati sasa mwate atezeteze. Atezeteze nini? Ati baraka. Baraka gani? Hata udharau mswahafu. Tena kwa munasaba, jana uliniuliza swali, sijui kama nilitaja mbele yake, kuhusu mtu ambaye anaogopa mswahafu utafanyikaje. Nikakwambia alikuwa nafaa kutaja katika tukisherehesha. Lau wewe uko sehemu ambao waogopa mswahafu utakatika, utadharaulika, utanyeshewa, utachomeka, uta na huna udhu, ufanyeje? Kwambia ushike huu ili mswahafu usidharaulike hata kama huna udhu. Sawa? Nafikiri imefahamika, sawa? Falmuhimu, mtoto mdogo ambaye hafahamu mambo hafai kuachiwa mswahafu. Sawa? Asema Shekhe, wala yamna'u sabiyu almumayyiz. Sawa? Yani mwenye hadathi. Mtoto mdogo ambaye ana hadathi hakatazwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Eh?
Kwa ajili gani mtoto akatazwe?
Sababu ataudhuru.
Nasema mtoto huyu sasa mwenye akili, kwa nini hazuiwi kushika mswahafu pamoja na kuwa ana hadathi? Kwa sababu maskini yeye ana uzito sana wa kuweka udhu. Unajua mtu mzima kumwambia bwana yeye lazima uwe na udhu kila wakati, sawa, lakini mtoto mdogo miaka 9 kila wakati baki na udhu, baki na udhu, jamani tutasumbuana. Ndio basi akasamehe. Sawa, lakini hii ni kwa sharti ya kwambia hapa, wala yumna'u sabiyu almumayyiz, wala hakatazwi mtoto ambaye anaweza kupambanua mambo, min hamlihi, kutokana na kubeba, wa masihi, na kufanya nini, na kushika ama kugusa, lakini kwa namna moja pekee yake, lidirasa, kwa ajili ya kusoma. Kwa ajili ya kufanya nini? Ameushika, ameubeba kwa ajili ya kusoma, ndo anapewa ruhusa. Ameushika bila ya sababu, hakuna ruhusa, haramu, dhambi. Sawa? Kuna baadhi ya maulama wasema la, huyu mtoto mdogo ikiwa kuna haja fulani, hata kama si kusoma, anapewa ruhusa. Yaani mfano mswahafu uko sehemu, mama amwambia yule mtoto, hebu tukao mswahafu uweke hapa, haina neno. Lakini hiyo si kauli yenye nguvu. Kauli yenye nguvu ni akigusa, ama anaruhusiwa kugusa, lakini akiwa Ana nia ya kufanya nini? Ya kusoma, ima kusoma kwa shekhe au kusoma sikiki, almuhimu ni ya kusomeshwa. Sawa. Mpaka nakumbuka katika kule tulokosoma kule Tarim, wallahi nakwambia watu bwana, dini wanaitukuza, sheria wanaitukuza. Ilikuwa tukiambiwa mamama wanalea watoto kwa namna fulani, mpaka mama mfano mama yuko katika siku zake na mswahafu uko sehemu ambayo yeye mama anataka kusafisha, anamwambia mtoto weka mswahafu pale, hamwambii weka mswahafu pale, anamwambia mtoto wangu, mwanangu, chukua mswahafu. Mtoto anachukua, fungua, soma soma. Yule mtoto atasoma aya moja aya mbili, kisha yule mama atamwambia haya, funga, weka pale mswahafu. Yule mtoto atakuwa ameubeba na umeushika, makusudio yake ya kwanza ni hapa kusoma, kisha sasa mswahafu weke pale. Hata ni jambo dogo tu. Naam,
Inahitaji elimu, inahitaji elimu, yani awe
naam, sio elimu tu, ni kutukuza ile sheria. Maanake yule mtoto anakuzwa na tabia hiyo, anakuzwa na mazoea kwa mimi bwana siwezi kushika mswahafu ikiwa sina udhu, na nikiwa nashika bila udhu bado akiwa mdogo basi nashika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusoma. Na hata akiwa mkubwa ashajua hukumu na nini na nini na nini na nini, basi anakuwa na taadhima ya Qur'ani katika moyo wake. Lakini la, siku hizi miswahafu iko kila mahali, tumezoea miswahafu inatupwa tupwa, kuna peji peji za mswahafu zinatupwa tupwa, hatuna taadhima sisi mswahafu. Baadhi ya watu, mtu ameshika wasoma mswahafu amenyosha miguu, hana hata haya. Au mswahafu uko hapa juu ya meza, yeye ameketi amenyosha miguu pale kwenye meza. Subhanallah, ndio si dhambi, hatusemi ni dhambi, lakini basi una haya maneno ya Mwenyezi Mungu jamani, haya ha? Haya anasema kutokana na kubeba alivyoeleza. Na pia anaweza kuwa anamletea ustadhi. Ustadhi anaweza kumwambia lete ule mswahafu pale, hata kama si yeye atakayesoma, pia ana ruhusa hiyo. Hajaitaja kwenye kitabu eh? Si hapa tumesema ni kwa kusoma peke yake, kwa kusomeshwa, yani yataka kusomeshwa. Lakini ustadhi pia anaweza mwambia fulani, Idi, lete ule mswahafu pale, akaenda akaleta. Sawa, hata kama si yule kijana atakayesoma, madamu ameamrishwa na mwalimu. Sawa eh? Haya, kisha sasa twenda kwenye masala mengine hayafungamani na mambo ambayo ni haramu na kwa mwenye hadathi, lakini masala ambayo yanatokea sana na mshaniuliza nafikiri katika madarasa yaliyopita. Akwambia Sheikh, waman tayaqana taharata wa shakka fil hadathi, na mtu ambaye atakuwa na uhakika wa tahara, na mtu ambaye atakuwa na uhakika, si hapa ni hapa, huoni? Waman tayaqana tahara, na mtu ambaye atakuwa na uhakika wa tahara. Unajua maana ya uhakika wa tahara? Na akashaka kuwa na hadathi,
uhakika wa tohara.
yeye ana uhakika ametawadha, akashuku hadathi, yani maana kuwa na shaka katika hadathi, yani da, mimi nilikojoa ama sijakojoa, nimetokwa na upepo ama sijatokwa, yani mimi nilitawadha ndio, lakini akhi, kama ambaye nilikwenda kujisaidia. Hali kama hii tumeipata sana ama tujaipata? Ha? Sana, sio? Sasa hukumu yake utaijua katika kitabu hiki, ingawa nafikiri uliponiuliza nilijibu, nafikiri. Asema Sheikh, au tayaqana alhadath, ama kinyume chake sasa ukawa una uhakika wa hadathi. Ehe, ana uhakika wa hadathi, wa shakka fi tahara, na akawa na shaka katika tahara. Sasa kinyume, ana hakika yeye ametokwa na riahi, lakini ana shaka, nilitawadha baada ya kutokwa na riahi, nilitawadha baada ya kwenda kujisaidia. Yani wewe una uhakika kwa ulienda kujisaidia, ulienda chooni, huna uhakika, je, nilitawadha alafu kama ambaye nilitawadha, sikutawadha, nilitawadha, sikutawadha. Ile ya kwanza ni kinyume, na hakika nilitawadha, kisha nilienda chooni ama sikwenda, nilienda chooni ama sikwenda.
Sio maana yo, yani yote hiyo inaingia tu katika maana moja yani.
Vipi bwana wewe, hukumu tofauti bwana.
Hukumu tofauti yani.
Bwana, twarudi tena basi, wacha ieleweke sawa sawa.
Nimekuelewa ustadhi.
Hali ya kwanza mimi na hakika nimetawadha, kisha nikashuku, je, nilitangua udhu? Sio. Hali ya pili mimi na hakika nilikuwa sina udhu, kisha je, nilitawadha? Hukumu tofauti. Sikiza jawabu akwambia Sheikh, wewe wafaa kuwa jawabu wanipa, lakini una mchezo.
Nikupatie nani hiyo.
Bana ala yaqinihi, Atajengea kwa yakini yake, halete jawabu.
Sasa si
Bismillah. Usiogope, mimi najua jawabu unalo, mimi hata nashangaa mbona una wasiwasi.
Sasa si ushasema tayari
Ehe, atajengea yakini yake, maana yake nini?
ile jawabu ambalo yeye atafikiria basi
Jawabu gani atafikiria bwana? Aya, wewe wafanya mchezo. Bana ala yaqinihi, atajengea yaqini yake. Yani katika hali ya kwanza, alikuwa na yaqini kuwa ana nini? Ametawadha, akawa na shaka. Tukwambia ile shaka yako tupa. Kila wakati nawaambia shaka tupa, shaka yako itupe. Bwana, mimi nafikiri bwana nimeenda chooni. Sijaenda. Nimeenda sija. Shaka yako weka kando. Si una yakini kuwa una tahara? Basi wewe jua sasa una tahara. Sawa? Kinyume, manake wewe una yakini kwa tahara, tumekwambia udhu hautanguki isipokuwa kwa yakini. Wewe, kwa nini mimi nawaambia mwafaa kuwa mwaijua jawabu? Bwana, fikihi ni tamu lakini yataka. Tulipozungumzia mambo yanayotangua udhu, tulisema nini hukumu ya mtu ambaye ameshuku, amekuwa na wasiwasi, mimi nalala au sijalala, hukumu yake ni
atoe wasiwasi.
hukumu yake nini? Udhu bado uko. Basi ndo kama hii. Tuko pamoja? Na kinyume ni vile vile, wewe una hakika umetangua udhu, umekwenda chooni umetangua udhu, kisha ati nilitawadha au sikutawadha, weka shaka kando. Wewe kwa hakika sasa hauna,
Kwa hakika
ni kuwa hauna udhu, kwa hakika ni kuwa hauna udhu. Kwa hivyo unajengea ile yakini yako, unajengea ile hakika yako, na shaka unaweka kando, sawa na hakika. Lakini
ingawa kuna siku ulitujibu, yani ulitupatia jibu fulani ukasema kama pengine uko na shaka zaidi basi unaweza tambua unakusudia.
ndo naja hapo, wewe una haraka, lakini uzuri umekumbuka kila hukumu ambayo tumesema ati, yani katika haya mambo ambayo tumetaja, kila wakati ambao tumesema ye atapewa hukumu ya kuwa ana tahara, bora ni afanye nini? Bora ni atangue udhu hivi sasa ili awe na hakika, kisha afanye nini? Atawadhe tena. Ona hali ya kwanza. Hali ya pili aslan tutamwambia wewe sasa hauna nini? Hali ya kwanza tumemwambia ana udhu. Hali ya pili tumemwambia hana nini? Kwa hivyo hali ya pili aslan tukimwambia hana udhu, maana yake ni lazima afanye nini? Lazima atawadhe, story yake imekwisha. Hali ya kwanza tumemwambia ana nini? Ana udhu. Tutakwambia bora tangua udhu kisha ufanye nini? Tawadhe tena. Sawa? Tuko pamoja? Alhamdulillah. Sasa basi twende kwenye masala mengine. Allah yuinukum. Masala haya magumu zaidi kuliko haya. Kama haya maona magumu, haya hayafai kuwa magumu ya rahisi bwana. Mtu ana hakika kuwa amefanya yote mawili. Ana hakika kuwa ametawadha na pia amefanya nini? Ametokwa na riahi. Lakini hajui ipi imetangulia. Bwana, imefika kama saa 2 asubuhi, wataka kuswali dhuha. Tangu baada ya alfajiri wewe umeketi hapo. Fika saa 2, ukaamka kidogo, ukaenda ukaangalia kama kumepikwa maamri pale, piga msosi wako. Ukija wajiambia, da, mimi bwana baada ya alfajiri nina hakika kuwa nimetawadha na pia nina hakika kuwa nime kwenda nikakidhi haja, lakini sina uhakika gani imetangulia. Tan tan tan.
Kaimalizia mahali ya haja.
Sina uhakika gani imefanya nini? Aonaje? Yatokea ama itokee? Haya sasa tutakwambia, yani ndio hivyo. Wewe umekwenda sehemu mmeketi mpaka saa 8 ama saa 7:30, kwa hiyo mmechelewa kuswali adhuhuri. Umeswali dhuha wewe. Kanambia, yakhe mimi baada ya kama pale nilipokuwa nimeswali dhuha, baina ya wakati wa dhuha mpaka sasa nina hakika kuwa nimeenda nikajisaidia na nina hakika nimetawadha, lakini sijui ipi ilikuja kabla. Nilitawadha kwanza kisha ndo nikaenda kujisaidia, ama nilijisaidia kwanza kisha nikaenda kutawa? Hiyo ndo shida. Hukumu yake ni nini? Tutakwambia angalia kabla ya shaka. Angalia kabla ya nini? Wewe wakati wa dhuha si ulikuwa una hakika? Baada ya dhuha ndo una shaka. Angalia kabla ya shaka, yani angalia wakati wa dhuha ulikuwa hali gani? Tutakwambia yani si ati lazima iwe wakati wa dhuha, lakini wewe angalia kabla. Mfano ile shaka haiko wakati wa dhuha, maana wakati wa dhuha kidogo italeta maneno. Mfano wewe kama saa 3 Mimi nina hakika bwana, kabla ya kupanda basi najua hali yangu ilikuwa vipi, ama kabla ya kupanda gari kwenda Mombasa najua hali yangu ilikuwa vipi. Baada ya hapo ndo ninasha, baada ya kufika Mombasa ndo sina uhakika. Najua mimi ninatawadha na najua pia ninaenda haja, lakini sijui ipi imekuja mbele. Twakwambia pale ulipokuwa madrasa kabla ya kwenda Mombasa hali yako ilikuwa vipi? Ikiwa ulikuwa hauna udhu, ikiwa ulikuwa hauna udhu, basi sasa una udhu. Hukumu ya kifikihi, sasa una udhu. Kama wakati wa kabla ya shaka ilikuwa huna udhu. Jamani, masala kidogo ni magumu, lakini ndo tume na kwa sababu nyinyi watu wazima nitawaeleza sababu tufahamu. Sawa? Ha? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maro, usiwe na wasiwasi bwana. Sheria ni hivyo. Nataka tuelewane sawa sawa. Hawa mtu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, saa 3 alikuwa na uhakika yeye alikuwa hana udhu, kisha baina ya saa 5 mpaka saa 7 ndo amekuwa na shaka. Twamwambia hebu angalia kabla ya hiyo saa 5. Yaani amekuwa na shaka, maana ya kuwa na shaka ni kuwa ana uhakika alitawadha na ana uhakika alikwenda kujisaidia, hajui ipi imetangulia. Tutakwambia angalia kabla ya shaka ulikuwa vipi? Saa 3. Mimi saa 3 nilikuwa sina udhu. Tutakwambia basi sasa una nini? Una udhu. Kwa sababu gani? Unajua nikieleza sababu nyinyi watu wazima ndio labda mtahifadhi zaidi. Kwa sababu gani? Ni ngumu ingawa mpaka wewe mwatwali ndio mtakumbuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kabisa saa 3 kuna hadathi. Saa 3 kuna nini? Hadathi. Kutoka saa 5 mpaka saa 7 kuna udhu na kuna hadathi. Kitu tulicho na uhakika nacho ni kuwa hii udhu, huu udhu uliokuja baina ya saa 5 na saa 6 ama saa 7, huu udhu umekuja baada ya hadathi ile ya kwa. Tumeelewana maji elewana? Una hakika? Mpaka hapa tuko sawa? Huu udhu umekuja baada ya hadathi ya kwanza. Shaka iko kwenye nini? Iko kwenye ile hadathi ya pili. Je, hadathi ya pili ilikuja kabla ya udhu au ilikuja baada ya nini? Shaka ya pili ilikuja kabla ya udhu au baada ya nini? Au baada ya udhu? Amiri, tuko pamoja na hakika? Na kama tuko na shaka katika ile hadathi, shaka ina kawaida inafanya nini? Inaondolewa na tufanyia kazi ile yaqini. Kwa hivyo hukumu yake ni kama hivi sasa wewe una meleka. Jua ngumu, mtatwali, tarudia. Fanya kinyume. Fanya kinyume. La, bwana mimi kabla ya shaka alikuwa nina udhu. Kabla ya shaka nilikuwa nina nini? We, huyu sasa hali yake ni ngumu. Hali yake huyu ni ngumu. Kabla ya shaka wewe ulikuwa una udhu. Ehe. Yaani saa 3 mimi nilikuwa nina udhu. Saa 5 mpaka saa 7 ndo nina shaka. Nilitawadha na pia nikapata hadathi. Ipi imetangulia sijui. Tutakwambia kama wewe una kawaida, kama una kawaida ya kufanya upya udhu wako. Unajua kuna watu mashallah ana udhu alfajiri, akitaka kuswali ana udhu, akitaka kuswali dhuha ana udhu alfajiri, akitaka kuswali dhuha anatawadha tena. Ile inaitwa tajdidul udhu, ni sunna ile, kufanya upya udhu wako, ile ni sunna. Kuna watu wana ada hii. Kama mtu ana ada hii katika hali kama hii, tumwambia udhu wake umetangu, yani yeye hivi sasa hukumu yake ni kuwa hana udhu. Kwa nini? Turudi. Huyu mtu ametawadha ama saa 3 alikuwa ana udhu, baina ya saa 5 na saa 7 akawa na shaka. Sisi tuna uhakika hadathi imetokea baada ya kutawa. Tuna uhakika hadathi imetokea baada ya nini? Yani baada ile kutawadha wa kwanza, baada ule udhu wa kwa. Tuko pamoja? Lakini ule udhu wa pili ambao ni tajdid, ni wa kufanya, si ati ni tajdid, yaweza kuwa ni wa kufanya upya na yaweza kuwa sio kufanya upya. Yawezekana yeye ndio anao ada, lakini hatuna uhakika sasa, ndio maana anashaka, sio? Aha, ule udhu wa pili ndo tunashaka nao. Je, umekuja baada ya kupata hadathi au kabla ya nini? Kwa hivyo udhu wa pili ndo tunashaka na, lakini hadathi tuna hakika ama hatuna hakika na?
Tuna hakika nao. Kwa hivyo tuhukumu kuwa ana hadathi. Sasa huyu ni kwa yule alozoea kufanya upya udhu wake, ama mtu ambaye hajazoea kufanya upya udhu wake. Saa 3 ana udhu, saa 3 yeye anakumbuka mimi nilikuwa nina nini, na udhu. Ifika saa 5 mpaka saa 7 ndo ako na shaka, yuko na shaka baina ya saa 5 mpaka saa 7. Hukumu yake nini? Tutakwambia boss, huyu hatuwezi kusema udhu umetanguka au hajatanguka. Kwanza kabisa huyu kawaida hana ada ya kufanya nini?
Tawadha.
Ya kufanya upya udhu. Kwa hivyo akitawadha maana yake nini inatokea?
Tawadha inamaanisha hakuwa na udhu.
Mara nyingi akitawadha ni kwa udhu wake ulifanya nini? Kwa hivyo sasa twampa hukumu kuwa ye ana hali ni tatu. Kwanza asli ni mbili, kisha ile ya pili inagawanyika. Mtu kwanza kabisa tumesema mtu ikiwa ana hakika alitawadha kisha ana shaka, mimi niliharibu udhu ama sikuharibu, tutamwambia hukumu yake huyo ana nini? Ana udhu. Kisha tukaja step ya pili ama kinyume chake, mtu ana hakika kuwa alitangua udhu kisha akawa anashuku nilitawadha ama sikutawadha, hukumu yake ni nini huyo? Ana uhakika kuwa aliharibu udhu kisha akawa ana shaka sasa, nilitawadha ama sikutawadha, hukumu yake ni nini? Hana udhu, hukumu yake huyo hana nini? Haya, sasa kuna mtu mwingine huyo, yeye ana hakika kuwa ametawadha na pia alikwenda choo, lakini hajui ipi imetangulia. Twakwambia angalia kabla ya hii time, angalia kabla ya hii time hali yako ilikuwa vipi? Angalia kabla ya hii time. Twamwambia kama alikuwa na hadathi basi sasa ana nini? Sasa tumwambia hukumu yake anao udhu. Tumeeleza sababu, hatuna haja kuieleza tena. Sawa? Hii ni kama alikuwa na hadathi basi sasa ana nini? Ana udhu. Mwingine tuambia mimi bwana, kabla ya hii time ambayo nina shaka, kabla ya hii time nilikuwa sina nilikuwa nina udhu. Tukwambia haya, wewe una kawaida ya kufanya udhu upya? Bwana, mimi nina kawaida ya kufanya udhu upya. Tukwambia basi sasa hauna udhu. Mimi bwana sina kawaida kabisa ya kufanya upya udhu. Basi sasa wewe una nini? Una udhu. Wallahu a'lam.
Yani nazunguka.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumeelewa?
Sehemu ya pili
Allahumma salli ala nabii. Hujaelewa? Nirudie? Hujaelewa?
usirudie.
Hai, wacha nirudie mpaka tuelewe. Sasa vipi hujaelewa? Taeleza hivi. Mkono wangu wa kulia ni udhu na mkono wa kushoto ni nini? Ni hadathi. Sawa? Mimi ningefaa kuandika, tungeandika ingekuwa rahisi zaidi, mungeelewa. Hapa unajua imejaa. Sawa, wacha tufanye hivi. Tushaeleza kwa namna mbili, wacha tujaribu mfano. Haya, mara. Ile ya kwanza ni rahisi, sio? Najua shida iko hapa kwa hii ya mwisho. Yaani kuwa ana hakika kuwa amepata hadathi na ana hakika kuwa ametawadha, lakini hajui ipi imetangulia. Hapo nafikiri ndo kuna shida, sio? Ama?
Ni hapo.
Haya, bismillah. Huyu jamaa kama tulivyosema ana hakika kuwa ametawadha na ana hakika kuwa amepata hadathi, hajui ipi imetangulia. Tumwambia kabla ya ule wakati ambao ulikuwa na shaka, muda kabla yake, hali yako ilikuwa vipi? Anakwambia mimi nilikuwa nina tulianza ikiwa hana udhu, sio? Mimi nilikuwa sina nini? Mkono wangu wa kushoto. Mimi nilikuwa sina udhu. Hii ni kabla ya shaka. Hii ni kabla ya nini? Tuele. Time tuseme inaenda hivi. Kwa hivyo saa 3 ilikuwa sina udhu. Haya. Kwa hivyo kutoka saa 5 mpaka saa 6 mimi nina hakika mambo mawili yametokea. Udhu na kutokuwa na nini? Kutokuwa na udhu. Sawa? Kwa hivyo hapa mwanzo kuna kutokuwa na udhu. Kisha kuna vitu vili vimetokea lakini sijui gani imetangulia. Kuna udhu na kutokuwa na udhu. Sawa? Haya. Kitu tulicho na uhakika mpaka sasa ni kuwa huu udhu umetokea baada ya hii hadathi ya kweli ama urongo? Udhu sasa, sio? Kwa hivyo hadathi ya kwanza iko huku, tuiache. Hadathi ya pili ndo tunashaka nayo, je, imetokea kabla ya udhu huu ama imetokea ba?
Tumeipata? Na shaka tumesema tuifanya nini sisi shaka? Tutatupa. Kwa hivyo hii hadathi hatuihesabu. Kwa hivyo huyu hukumu yake ana nini? Na hakika umeelewa sasa? Mutakid. Umeelewa? Haya. Hali ya pili, mwanzo huyu alikuwa anao udhu. Wa kwanza tumepiga alikuwa hana udhu. Hali anao udhu. Huyu ana udhu. Hamwangalie. Huyu jamaa ana udhu. Tutaenda hivi sasa. Mkono wangu wa kulia tumesema ndio ana udhu, sio? Haya, huyu mtu ana udhu. Ana shaka mimi nilipata hadathi au sikupa? Twakwambia wewe kawaida yako ni vipi? Kawaida una tabia ya kufanya udhu upya. Bwana mimi nina kawaida huwa nafanya udhu upya. Twakwambia sawa, kama una kawaida ya kufanya udhu upya, kama una kawaida ya kufanya udhu upya, tuangalie hali yako ni vipi. Kama hapa alikuwa na udhu, kisha time ikienda, tuna hakika vitu viwili vimetokea, udhu na hada. Kitu tulicho na uhakika nacho kwa sasa ni kuwa ile hadathi imekuja baada ya huu udhu wa kwa kweli morongo. Hadathi imekuja baada ya udhu wa kwa shaka tulo nayo huu udhu wa pili, kuna uwezekano umekuja kabla ya hadathi ama hakuna? Kuna uwezekano umekuja baada ya hadathi ama hakuna? Kwa hivyo tuna shaka huu udhu wa pili umekuja baada ya hadathi au ka. Hukumu yake ni kuwa shaka tunatupa, tunakuwa na yakini huyu mtu kwa sasa tunamwambia ana nini? Ana hadathi. Sawa? Haya, hali ya tatu, huyu ni mtu hana tabia ya kufanya udhu upya. Mwambia hii ni tahara, acha adhini ule kwanza. Sawa? Haya, poleni. Tuendelee. Sasa huyu mtu ambaye hajazoea, hana ada kabisa ya kufanya udhu upya. Kwanza alikuwa na udhu, mkono wangu wa kulia alikuwa na udhu, tukaenda haya, tuna hakika hadathi imetokea baada ya huu udhu wa kwa hiyo, hatuna wasiwasi, sio? Ehe, pap hadathi. Je, ule udhu wa pili kuna uwezekano umetokea kabla ya hadathi? Hakuna uwezekano, kwa sababu huyu ni mtu hana ada ya kufanya nini? Ya kufanya upya udhu. Huyu ambaye ametangulia, tumesema udhu unaweza kutokea kabla ya hadathi kwa sababu yeye ana ada, ana kawaida ya kufanya nini? Ya kufanya udhu hata kama udhu hajatanguka, mashallah anapenda kutawadha. Lakini huyu mwingine hapendi kutawadha, hana ada hiyo. Kwa hivyo yeye anatawadha udhu ukifanya nini? Kwa hivyo twamwambia huyu dhahir ni kuwa udhu wake hauwezi kuwa umekuja kabla ya hadath, ule udhu wa pili hauwezi kuwa umekuja kabla ya hadathi ya pili, kabla ya hadathi yani. Sawa? Maana yake nini? Hivi sasa yeye amefanya nini? Ana udhu. Wallahu a'la wa a'lam. Msiwe na wasiwasi hata isipoeleweka. Ninakumbuka kuna baadhi ya ndugu zetu tumesoma nao walipata shida sana, na ni wanafunzi ambao kila siku miaka mikaka wanasoma, lakini walipata shida kufahamu sababu. Jaribu uhifadhi hukumu, hata kama sababu hutoielewa, jaribu uhifadhi hukumu, sababu inshallah utaelewa kila unaposoma zaidi inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.